Inasemekana wewe behind the scene ndio meneja wa Bando ambaye umemtoa Bando next level, ukasema kwamba uwezo wake ni mkubwa kuliko kukaa pale.
Hizo story umepata wapi?
Tetesi.
Sasa kumbe tetesi.
Ndio maana tuko hapa.
Mimi Bando ni mshikaji wangu, tunafanya tu kazi, vitu vingine hivyo ni behind na management yake anafanya nayo kazi pia.
Kuna uhusiano gani na kipaji cha Bando, kipaji cha Kontawa na kipaji cha Nacha the MC?
Binafsi sielewi kuna uhusiano gani, ila kuna kitu ambacho waga nakutana nacho mara nyingi watu wanajaribu kuwafananisha. Ila sasa kitu ambacho mimi nimefanya nao kazi wote wale sioni kama wanafanana. Sijui ni nini sasa watu ambacho waga wanakiona. Ila pia kitu kingine ambacho naweza nikasema labda ni kwa sababu wameanza kufahamika ni generation moja. Yaani wamekuja kwa wakati mmoja. Ndio maana kuna vitu vinaweza vikawa vinaendana.
Natamani tuongelee project yako ya mwisho. Nafikiri project ya mwisho ni hii ya Bando.
Nyimbo ambayo imetoka ya mwisho.
Forever.
Yes, Forever.
Hiyo ndio project ya mwisho. Okay, nataka tuongelee Roma alifanyaje verse au Bando alienda Marekani hatujui. Lakini pia hatujamuona Maua Sama kwenye video, lakini kwenye vocal yupo.
Yes.
Kuna nini?
Hapo nyimbo kwanza tulianza kutengeneza mimi na Bando. Mimi nilitengeneza beat. Tulikuwa studio Bando alikuwa na idea akaniambia nataka tutengeneze wimbo fulani wa mapenzi mzuri ambao tarap humo na watu wa kuimba wataimba. Mimi nikatengeneza beat. Nilipotengeneza beat, cha kwanza tulichopata ni ile chorus. Tukatengeneza chorus, then bridge ndo akaandika verse. Na wimbo ulikuwa wote una verse mbili. Na kitu ambacho Bando namlaumu mpaka kesho. Ila sio kibaya, nilikuwa napenda sana verse ya pili mimi kwa upande wangu, hata yeye. Ila baadaye tulipofanya ule wimbo, tulikuwa tuna project pia na Roma. Kwa hiyo tukaona katika wimbo ambao atafanya vizuri na watu tofauti ni ule. Kwa hiyo ikabidi Roma afanye verse ya pili. Na Roma verse zake alifanyia kule kule Marekani.
Akatuma tu.
Akanitumia mimi nikamix. Tulifanya session fulani hivi ya tukiwa online wote kwa pamoja, tukaweka kila kitu sawa. Yeah, ikaenda hivyo. Baada ya hapo tukafanya na Maua pia. Maua tukaenda kufanya ana studio yake huko kwake, tukaenda tukafanya. Kwa hiyo mimi nikawa na faili zote nikakamilisha wimbo, project ikatoka.
Inawezekana labda Bando hakumlipa vizuri Maua Sama.
Hilo kwa upande wa hilo sasa siwezi kuliongelea kwa sababu hilo ni wanajua yeye na mameneja wake wengine.
Tuambie bwana J Drama, kwa nini Maua Sama hajaonekana kwenye video ya Bando Forever ambayo imekuwa produced na J Drama?
Mimi nahisi majibu kamili anayo Bando.
Hapana bwana. Wewe utakuwa tu unachochote.
Kabisa. Kwa sababu hata mimi nilimuuliza hajanipa jibu sahihi.
Unahisi labda hajamlipa vizuri au labda hakuipenda ngoma.
No, no, hapana. Sidhani kama masuala ya malipo au kutokuipenda nyimbo. Nyimbo asingependa asingefanya tangu mwanzo. Na alipenda hadi siku tunafanya alikuwa na vibe nayo. Kwa hiyo hapo labda kuna sababu zingine ambazo mimi mwenyewe sizifahamu.
Spotlight.